Muungano wa Kenya Kwanza unapojitahidi kukusanya maoni kabla ya kuzindua manifesto yao tarehe 30 mwezi huu, leo naibu rais na vinara wengine wa Kenya Kwanza walikutana na washikadau wa sekta ya elimu katika chuo kikuu cha Catholic kutia saini mkataba wa maelewano.
Kalabanda. Senorita.
Walimu wa shule ya msingi na upili wakiongozwa na mwenyekiti wa KEPSHA Indimuli Kahi walimuuliza Ruto kuhakikisha wanatilia maanani ujenzi wa madarasa mengi katika shule za kutwa ili kuondoa msongamano wa wanafunzi katika shule za bweni. Indimuli akisisitiza hoja ya kuwaajiri walimu wengi ambao watakabiliana na wingi wa wanafunzi na kutenga mgao wa fedha kwa shule husika kulingana na wingi wa wanafunzi.
To facilitate the implementation of quality education from early childhood to university level while safeguarding the parent from any cost implications that might arise from the stakeholders' engagement recommendations.
Wahadhiri wa vyuo vikuu wakimuuliza naibu wa rais kuhakikisha wanafunzi wa vyuo vikuu wanapata ufadhili, wakisema wengi hukosa kuendelea na masomo kwa kukosa karo.
The Kenya Kwanza administration will allocate conditional grants to county governments within its first one year to ensure that in addition to the existing 1200.
Wakati huo huo, Ruto na wandani wake wameahidi kufanikisha utekelezwaji wa mfumo mpya wa elimu wa CBC na watakuwa wanadurusu kila baada ya miaka 5. Ruto akisisitiza kuwa atashirikiana na washikadau wote wa elimu ili kuondoa hofu ya kuwa mfumo huu ni mzigo kwao.
It's time to review, in accordance with UNESCO recommendations, the CBC program so that the issues that have been identified by teachers, by parents, by students and other stakeholders can be subjected to a robust public conversation so that we can finally have a conversation that will lead us to ironing out the areas that are in contestation.
Kwingineko, Ruto aliahidi kuwaajiri walimu wapya 58,000 katika awamu ya kwanza na kuwapa nyongeza walimu ambao watakuwa wanahitajika kufunza nje ya kaunti zao. Yanajia baada ya kilio cha walimu wengi wakidai huwa hawahusishwi wanapopelekwa katika maeneo mengi na kuwatenganisha na wapendwa wao.
Service Commission should be actually be dismantled so that since we are embracing devolution, every county can then find a way of dealing with the employment of its teachers in the county. And we realized that that would have been extremely difficult under the circumstances that we were in. So we fought.
That we are going to abolish the delocalization policy as is set up now and replace it with a program that will appreciate that teachers are a national resource.
Haya yakijiri, Ruto alisisitiza kuwa serikali yake itahakikisha inajenga shule 250 za kiufundi katika kila wodi na taasisi 58 za elimu katika maeneo bunge.
Long live the teaching profession. Long live the desire for acquiring more and more knowledge by Kenyans. Thank you.